Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara wa mzunguko wa 8 ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 8 ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 mbele ya mnyama Simba, ambapo Simba ameweza kupoteza mechi yake ya kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki ambaye umeweza kuutazama mchezo huu, hebu nenda eneo la comment uka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unamchagua kuwa man of the match katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Na kama umeyapenda matokeo ya mnyama Simba kupoteza mbele ya Yanga, hebu bonyeza like katika video yetu. Fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dakika ya 3 kupitia kwa Kennedy Musonda akipokea cross safi iliyopigwa na Yao Attohoula akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko katika dakika ya 9, kutokana na kona ambayo imeweza kuchongwa na mwamba Saido Ntibazonkiza, basi Kibu Denis mkandaji huyu akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Katika kipindi hicho cha kwanza, klabu ya soka ya Simba na Yanga walikuwa wakicheza kwa tahadhari mpaka kufikia half time, basi timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Lakini katika kipindi cha pili mambo yakaenda mrama kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu katika dakika 63 Max Nzengeli Mpia aliweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutengenezewa nafasi na Stephane Aziz Ki. Lakini dakika 73 Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi iliyopigwa na Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Lakini dakika 77 Max Nzengeli Mpia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4 kutokana na nafasi ambayo imeweza kutengenezwa na Clement Mzize. Lakini kabla ya mpira kumalizika, dakika ya 85 Enock Inonga Baka Varane aliweza kumchezea rafu Max Nzengeli Mpia, na rafu hiyo mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati. Hakika penati hiyo ikaweza kupigwa na Profesa Pacome Zouzoua na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 5, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipinga chake, basi Young Africans wameweza kuiadhibu Simba Sports Club bao 5-1. Na baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha Yanga kuweza kumalizika, basi kupitia wachezaji wawili wa timu ya soka ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala sambamba na Shomari Kapombe, ambapo wachezaji hao wanacheza katika eneo la ulinzi wa pembeni, basi wachezaji hawa wakiwa katika benchi lao la ufundi, basi wameweza kuangua vilio mara baada ya Simba kuchezea kichapo cha bao 5-1. Hakika kipigo hiki kimeweza kuwaumiza sana wachezaji hao wawili, kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wameweza kuitumikia Simba katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kipigo cha bao 5-1 mbele ya watani wao Yanga basi kimeweza kumuumiza Shomari Kapombe sambamba na Mohamed Hussein Tshabalala, kupelekea wachezaji hawa kuweza kuangua kilio wakiwa uwanjani. Lakini si hawa tu, hata baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wakati wakitoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi walikuwa wakiangua vilio kutokana na Simba kupoteza kwa bao 5-1. Nenda eneo la comment ka comment, kupoteza kwa Simba mchezo huu, je, ni nani wa kulaumiwa, benchi la ufundi ama ni wapi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.